Man jahaza hajan au jahaza ghaziyan au khalafahu fi ahlihi au aftara saiman falahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'a, rawahu al-Baihaqi fi Shi'b al-Iman. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man jahaza hajan, atakaye muandaa mtu anayekwenda hija. Labda mtu anakwenda hija, ukachangia katika maandalizi yake, ama ukamhijisha mtu, ukamwandalia matumizi na gharama za safari ya hija, ukamhijisha baada ya kuwa mwenyewe umeshahiji. Mtume akasema au jahaza ghazia, ama akaandaa maandalizi ya mtu ambaye anakwenda kupigana jihad. Mtu anakwenda kusoma, mtoto wa Kiislamu ama Muislamu, msichana anakwenda kusoma, ama amekatikiwa ada, ama pahala ambapo pana mchango, watu wanajenga shule ya Kiislamu, wanajenga taasisi ya Kiislamu, kunajengwa jambo la Kiislamu, ukalisikia na wewe ukalichangia. Mtume akasema au khalafahu fi ahlihi, ama huyu bana akabakia nyumbani, akaambia wewe nenda kafanye kazi ya Mungu, wewe niambie tu nyumbani wakiwa na matatizo waambie waje kwangu. Anapeleka sukari, anapeleka kitu gani, ama anawaambia wanakwenda kuchukua matumizi. Wakati huyu bana amekwenda kufanya kazi ya Mungu, yeye anabakia katika familia yake kuisaidia. Mtume akasema au aftara saima, huna mahallu shahid, ama akamfuturisha mtu aliyefunga. Umefuturisha mtu aliyefunga, ima umempa juice ama maji, tende, tunda, papai, tikiti, sio sigara wala sio mirungi wala sio kubel wala sio pariki, ukampa vitu vinavyoliwa vya halali ukamfuturisha. Mtume anasema falahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'a, huyu atapata mfano wa malipo. Huyu aliyefuturisha anapata malipo kamili na anapata thawabu za mtu kamili aliyefuturu, anapata thawabu kamili za huyu jamaa aliyefuturisha, thawabu kamili, na yeye mwenyewe kwa sababu ya kufunga anapata thawabu kamili. Hadithi ipo katika Shi'b al-Iman ya Imam al-Baihaqi rahimahullah. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye haya mambo, tuwaandae watu wanaofanya kazi ya Mungu, watu ambao wanakwenda haji. Ikiwa mwenyewe umeshahiji tayari, umeshahiji, labda familia yako, mkeo au jamaa zako wameshahiji, toa sadaka kwa mtu yoyote, nenda kamuhijishe ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la saba katika mambo tunayotakiwa kuyafanya mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, ni hadithi ndefu, imetaja mambo saba, lakini mwanzo wa hadithi nasema sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala bidhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba, Waislamu wa aina saba, ama watakaofanya mambo saba watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli. Kwa sababu siku ya Kiyama, katika hadithi sahihi, Mwenyezi Mungu ataliteremsha jua pale litakapokuwa jua na kutoka utosi wa mwanadamu ni kiasi kama maili moja. Ndio maana watu wengi tutatoka jasho sana siku hiyo, watu tutaungua sana, tutatoka na jasho, jasho litafika katika sehemu ya viatu, wengine jasho litafika sehemu ya magoti, wengine jasho litafika sehemu ya kiunoni, wengine jasho litafika kifuani, wengine jasho litafika katika pua, kuna wengine jasho litatumeza kwa sababu ya madhambi yetu. Lakini wakati huo kuna watu watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu saba. Katika hawa watu saba Mtume akasema wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, na mtu ambaye ametoa sadaka, katoa sadaka, baada ya kutoa ile sadaka fa akhfaha, akaificha ile sadaka, katoa sadaka akaficha ile sadaka, baada ya kuificha ile sadaka hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, kiasi ambacho sadaka mkono wake wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wa kulia. Maana yake ni kwamba utakapotoa sadaka, kwa mfano kumpa Sheikh Basaleh, isiwe ni tangazo kwa Sheikh Uthmani ama kwa Imam Dunia. Bana, una habari ile kofia aliyovaa Sheikh Basaleh? Tumekutana pale Mtoro siku moja, nikamwambia Sheikh, hii kofia inakufaa, na akasema naamu, inanifaa. Nikamnunulia kofia nzuri, imempendeza sana. Ukishasema namna hiyo umebatilisha sadaka zako, yani umedelete thawabu, kwa sababu sura ya pili aya 264 Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, msibatilishe thawabu za sadaka zenu kwa sababu ya masimbulizi. Bilmanni ba'u ba'u sababiyya, yani kwa sababu ya kusimbulia, mkawa kama wale ambao wanatoa sadaka kwa sababu ya kujionyesha. Kwa hiyo utakapotoa sadaka ficha. Vipi bwana, vipi wanafuturu ile familia? Kwani vipi? Walinifuata juzi juzi hapo wakaniambia hawana futari, na mashallah nimewapa kilo 5 maharage, kilo 10 msembe. Ya akhi, ukisema namna hiyo umefuta thawabu, huna thawabu. Qur'ani sura ya pili aya 264. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almar'u fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, muttafaqun alayhi. Mtume anasema mtu aliyetoa sadaka atakuwa siku ya kiyama chini ya kivuli. Ina maana kuna sadaka itageuka kuwa kivuli siku ya kiyama. Sadaka itageuka kuwa kivuli. Wakati watu wanaungua na jua, wewe upo chini ya kivuli chako, chini ya kivuli cha sadaka. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tutoe sadaka. Hadhihi ya mawasimu alistithmar alkhairiyya, faman arada an yustithmira fi mayadini alkhair fahadhihi hiya almawasim almunasib. Anayetaka kuwekeza katika maeneo, katika msimu ambao ni nasibu hasa, basi huu ndio msimu wenyewe. Tuwekeze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie usafi wa misikiti, tuangalie maimamu, tuangalie waadhini, tuangalie wahudumu. Maimamu wamechoka ndugu zangu, waadhini wamechoka. Kama imamu kachoka, muadhini ndio taabani, yuko ICU, au wahudumu ndio kabisa hawawezi hata kutembea. Tuangalie walimu wa madrasa wanaosomesha Qur'an, tuangalie hawa watu, tuwafuturishe. Tunapowafuturisha hawa, tunawafuturisha ambao ni warathatul anbiya, ambao hawa ni warithi wa mitume. Hawa wanaofanya kazi ya misikiti, wanakwenda chooni kule wanafanya usafi, pahala ambapo sisi tunakwenda kutoa, kwa sababu tahara, sala ipo inatokea chooni. Kama chooni ukutoka tahara, sala yako inakuwa si sahihi. Kwa hiyo tuhakikishe tunawaangalia watu wa kheri, tuwafuturishe ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaa chini, fanya mahesabu yako. Unaweza kumfuturisha mtu kwa siku ngapi ili uweze kuwekeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu hela zako utakazoziacha, ukiacha hela watu wanazigombea. Hebu angalia nyumba ambazo ziliachwa Kariakoo na wenyewe waliozijenga. Wenyewe wakirudi hivi sasa anaweza kauliza eti nyumbani kwangu ni wapi? Anaambia si hapa. Anambia sio kwangu. Anakuta kuna bonge la nyumba. Kuna nyumba nyingine hapa Kariakoo zimekuwa ni tinten. Wenyewe hawakutarajia, hawakujua hilo. Lakini wameshaondoka. Warithi hela zenyewe wameshamaliza, na wengine wanarogana. Kuna wengine wanarogana katika urithi mpaka wanakuwa machizi. Wengine wanafanya fitna mpaka wanawanyang'anya watu urithi, wanabomoa nyumba za watu sababu ya mambo hayo. Je, wewe umekwenda akhera, umekwenda na nini? Umekwenda na sanda. Kitu kingine kilichokwenda mwili wako, kitu kingine matendo yako. Kwa hiyo ni mema ama mabaya? Ndugu zangu, kila mmoja aondoke na mema yake. Hizi mali hizi, haya majumba, magari, vitu gani hivi lazima vibaki. Hutokwenda na mali yako, akaunti yako, kadi yako, simu yako, saa yako, hutokwenda navyo kaburini. Unavuliwa nguo zako zote. Baada ya kuvuliwa nguo zako zote, unalazwa kwenye kitanda, unaoshwa. Ukishaoshwa unavishwa sanda. Ukishavishwa sanda, unazingirishwa katika mkeka, halafu unaingizwa katika jeneza, unaswaliwa arba rakat, takbirat, arba takbirat, takbira nne. Au baada ya hapo unapelekwa, watu wanakuweka katika bega. Ukifika kule katika kaburi linawekwa jeneza. Kitu cha kwanza inachomolewa maiti, halafu baada ya hapo lile jeneza lenyewe linarudi nyuma, sababu jeneza halina makosa, lenyewe limebeba tu. Halafu kitu kingine kinachorudi mkeka, unaingia wewe, jamaa wanakupokea kule, wanakuweka, wanakulazia ubavu wa kulia. Ulikuwa mfalme, ulikuwa rais, ulikuwa shekhe, ulikuwa bouncer, ulikuwa mbunge, ulikuwa sijui nani, lazima pale utalala. Swali, umekwenda na nini? Ni safari ndefu, safari inahitaji chakula, safari inahitaji taa, ni safari ambayo inahitaji feni, safari ambayo inahitaji AC, inahitaji maji ya kunywa, inahitaji starehe mle ndani. Unabakia peke yako. Nani wa kubakia na wewe? Man amila saliha Falinafsihi waman asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ukifanya mema unaifanyia nafsi yako, ukifanya maovu unaifanyia nafsi yako. Kwa hiyo unakwenda na yako. Na ukitaka kujua kwamba kaburi ni kweli, kaburi lipo, tazama chumbani unakolala. Chumba kina pembe nne na kaburi lina pembe nne. Mwanandani unachimbwa pembeni. Na duniani kote mutafaqu alai, hata wapagani mutafaqu alai, kitanda kinakaa pembeni kwenye chumba. Jeneza lina miguu minne na kitanda kina miguu minne. Kitanda kinafunikwa shuka na jeneza linafunikwa shuka. Na ukitaka kulala mwenyewe unavua nguo kwa khiari yako, na ukifa watu wanakuvua nguo. Hii haitoshi mpaka uletewe aya. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ondoka na fuko lako. Hawa jamaa watabaki wanapigania vurugu tu, watafanyiana hasad, watarogana, watafikishana mahakamani. Lakini ni kwamba wengine wanasema hapa bana hamna cha mwanamke mwanaume, watu tunagaa sawa sawa tu hapa, sawa sawa tu. Wewe Muislamu wewe, hivi hata ukumbuki Mwenyezi Mungu akasema hivi, lidhakari mithlu hadhil unthain, hapa sawa kwa sawa tu. Umesikia bana, usikubali eh? Sawa bana, wewe unachukua mzigo wako na mimi nachukua mzigo wako. Baada ya muda miaka hawana kitu, wanabakia taaban taaban taaban. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye mema, kila mtu aondoke na mzigo wake siku ya Kiyama. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya mwezi huu wa Ramadhani. Jambo la mwisho, yako mengi sana, al-umratu fi Ramadhan. Twende tukafanye umra mwezi wa Ramadhani huu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-umratu fi Ramadhan ta'dilu hijjata ma'i, kufanya umra katika mwezi wa Ramadhan ni sawasawa na kufanya hija na mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi ambayo haina shaka. Twende tukafanya umra. Wafanyabiashara wa Kariakoo, wafanyabiashara wenye hela Tanzania, yani hija hajakwenda na umra hajaenda. Japani, Dar es Salaam; Dubai, Dar es Salaam; China, Dar es Salaam. Mtu anakaa miezi miwili anakusanya mzigo Japani, hela nyingi sana, lakini kwenda Maka siku 22 anaona tabu. Anauliza, shekhe, hivi tutakaa siku ngapi? Alafu naona muuliza, kwani kaburini utakaa miaka mingapi? Ambia basi mjadala uishe shekhe. Ndugu zangu, hebu fikirieni mtu aliyekufa mwaka 1919 mpaka leo mwaka 2011 yupo kaburini. Swali kila mmoja ajiulize, anakula nini? Anakunywa nini? Anaishi vipi? Kila mmoja aangalie. Hii dunia ina muda mfupi. Dunia ni tamu. Ittaqu dunya, iogopeni dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwekeze, tufanye mambo ya kheri, twende tukafanye umra wiki moja tu, kumi la mwanzo ama kumi la pili, utakavyochagua mwenyewe kwenye makampuni ya haji. Madina utachagua ukae siku 5, Maka utachagua ukae siku 5, ni kheri yako. Unakaa katika Masjidu Rasul sallallahu alaihi wasallam, unapata thawabu za 1000 sala 1000. Salatun fi masjidi hadha afdalu min 1000 salat illa almasjid alharam. Sala moja katika msikiti wangu huu ni bora kuliko sala 1000 isipokuwa katika msikiti wa Maka. Kwa ina maana sala moja ya magharibi aliyesali mtu Madina hivi sasa kapata 1000. Wewe na mimi tumeswali Madina, sio Madina hii, hii Madina ya Kariakoo. Unaona? Hii Madina ya Kariakoo. Hapa tumepata hiyo hiyo, lakini kule aliyeswali kwa Rasulullah kapata 1000. Aliyeswali Maka kapata 100,000. Dogo hilo. Kubwa sana hili. Kwa ndugu zangu katika imani, wenye hela, acheni ubakhili. Hela zitaondoka hizo, afya itaondoka. Na nyinyi mnaochelewesha kwenda hija ndio mnawapa tabu. Unakwenda kuhiji ushakuwa mzee, kiuno kinauma, vidole vinauma, miguu inauma. Ukienda siku nyingine unakaa unamkuta mtu kakaa tu hivi. Ya, ulikuwa wapi ulipokuwa kijana? Allah amekupa afya. Ukiwacha kuna watu wanakwenda kuhiji tayari maskini kwa sababu ya afya ya maradhi tu, lakini angepata uwezo angekwenda. Lakini vijana wafanye biashara, mna hela na umu mmo, nendeni mkafanye umra, acheni ubakhili, nendeni mkahiji. Mtu mmoja anasema hija itanishinda. Haya, kwa nini? Kwa sababu mimi nasema uongo. Biashara yenyewe nafanya spare za Kichina. Kidogo unaona mteja karudi, bana sio sahihi.
Wewe utafanyaje? Sasa hii ni hatari ndugu zangu, twendeni tukahiji, twendeni tukahiji. Hebu chukua mfano, leo unakufa hujahiji na uwezo unao, statement gani utaiandika kaburini? Kwa nini hujahiji? Unasema nini? Huna cha kusema. Acheni ujanja, toeni hela. Na hija imefika. Ramadhani ikiisha tu hija hii inakuchungulia hapo. Sababu hii ni nguzo tunayo, inatuingilia, inakuja nguzo ya haji. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Tunayotakiwa kuyaacha katika mwezi wa Ramadhani ni mengi sana sana. Imamu Nawawi katika Riyadhus Salihin ameyataja, yapo takriban yanafika 64 ama takriban 70 au zaidi. Yapo katika hadithi tofauti tofauti. Katika mambo ambayo yamekatazwa mwezi wa Ramadhani kuyafanya, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala sallallahu alayhi wasallam, idha kana yaumu saumi ahadikum, itakapokuwa siku mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, asitamke maneno machafu, wala yaskhab, asipigepige kelele kwa vurugu. Fa in sabahu ahadun, ikiwa atatukanwa na mtu ambaye kakasirika ama umepishana maneno, au qatalahu, ama kamgombeza, falyaqul, amwambie yule anayemgombeza, inni saimun, hakika mimi mwenzio leo nimefunga. Rawahu al-Bukhari fi kitab as-sawm babu hal yaqulu inni saimun idha shatama, wa Muslim fi kitab as-sawm babu hifdh al-lisan lis-saim. Kwa hiyo haya, hili ni jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tujiepushe nayo, kutukana, kusema maneno machafu. Madereva wa daladala, makondakta wa daladala. Dereva wa daladala na kondakta kama hajatukana, nadhani anajua hajafika kazini. Wallahi sielewi kwa nini lazima watukane. Na matusi yenyewe wanayotukana ni mabaya. Mama anatukanwa kuanzia usiku mpaka asubuhi. Mama anatukanwa mara 99 na nusu. Tusi baya. Mama ana bahati mbaya sana. Sawa sawa ni mama Muislamu au sio kwa Muislamu. Na hakuna mwenye thamani kati ya watu wawili kama mama. Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn. Mama amechukua ujauzito wa huyu mtu, tabu juu ya tabu, tabu juu ya tabu. Wallahi uzito anaupata mwanamke kwa ujauzito ni mzito sana. Juzi nilikuwa nazungumza na rafiki yangu jana, mkewe anamwambia unanuka. Mkewe ni mjamzito, tena anashika pua namna usisogelee. Sema mbona nimeoga mke wangu? Katoka katika miongoko yake hiyo, kishaoga anaingia chumbani. Anasema mbona nimeoga mke wangu? Anasema kaa huko, kaa huko. Ina maana akikaa huko, ina maana hata mechi yenyewe Manchester na Barcelona haipo tena. Hakuna, anaambia kaa huko unanuka. Sasa kama si kusudi kwamba yule mwanamke anajua kwamba huyu bwana ananuka, ni wahnan ala wahn, tabu. Wahnan ala wahni, mwanamke anakula mkaa wakati wa ujauzito. Wahnan ala wahni, mwanamke anakula udongo wakati wa ujauzito. Wahnan ala wahnin, ukimletea chakula anakwambia hichi kinanuka, sikitaki. Wahnan ala wahn. Mwingine kichefuchefu, mwingine kutapika, mwingine kizunguzungu. Kuna wengine anakuwa yuko vizuri tu, ni wahnan ala wahn. Lakini mama anatukanwa, na mama ana nafasi tatu kwa mtoto. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati wa fi riwaya bihusni suhbati. Ya Rasulullah, kati ya baba na mama ni nani ambaye ana haki mimi kuwa naye karibu sana? Mtume akamwambia ummuk, mama yako. Yule bwana akarudia tena thumma man? Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia mara tatu thumma man? Akamwambia ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia mara ya nne tena, Mtume akamwambia abuka. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi wanaume tuna nafasi moja kwa watoto. Mama ana nafasi ngapi? Kwa hiyo mama ajengewe nyumba kwanza kabla ya baba. Hamna ubishi wanaume. Mama anakodishiwa nyumba kwanza, baba utajua namna ya kumfanya. Mama unaweza kumpelekea 400,000, baba mpelekee 200,000. Sema Wewe unaelekea unampenda sana mamako, wewe na mamako, yani wewe kama akili ya mamako, sio kama akili. Ndivyo Uislamu unavyosema. Wanaume mara nyingi tunatumia udikteta. Kwa hiyo naomba mfahamu kuanzia leo, mwanamke ana nafasi tatu kwa mtoto. Sasa kutukana, na siku nyingine mtu anajitukana mwenyewe, hasa wacheza karata. Wacheza karata, wacheza draft ni hatari ndugu zangu. Haya. Jambo la pili katika mambo ambayo ni yanatakiwa kuyaacha mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yada qawla zur, Muislamu aliyefunga ikiwa hatoacha kusema uongo, wala amala bihi, na kuutumia ule uongo, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mungu hana shida na funga yake katika kuiacha chakula chake na kinywaji chake. Rawahu al-Bukhari fi kitab as-sawm, babu man lam yada qawla az-zur. Kwa hiyo tunatakiwa tuache kusema uongo. Ndugu zangu, tunasema uongo kwenye simu, uongo umezidi. Bwana, sasa hivi ndio nimefika Kariakoo hapa mtaa wa Msimbazi, kumbe yupo Manzese. Simu hizi ni hatari, na imefikia kwenye simu mpaka mtu anamdanganya mumewe, mume anamdanganya mke. Nyote ni mashahidi. Mara ngapi kwenye daladala, kwenye gari unamsikia mtu anadanganya? Siku moja nilikuwa katika hoteli hapa Aluruba na kunywa chai. Jamaa kakaa kuliani kwangu. Ilikuwa majira ya saa nane, saa nane. Anapigiwa simu, alikuwa na simu mbili. Moja kaweka huku, nyingine kaweka, anakula chakula. Anaambia bana, hivi sasa ndio niko karibu na hapo. Akapigiwa simu, ndio karibu na hapo. Akapigiwa simu ya pili ambayo ilikuwa mfukoni, akaitoa. Akaambia nipo Aluruba na kunywa chai. Sasa ndugu zangu, kwa nini uongo? Tunakubaliana kwamba tunasema uongo. Hebu fikiria, mtu kadanganywa na mkewe, mtu kapiga simu kwa mkewe, yupo nyumbani. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Mke wangu uko wapi? Kaambia nipo nyumbani. Upo nyumbani? Ndiyo. Wakati anamwambia yule mmewe kwenye simu kwamba yupo nyumbani, pembeni amekaa msaidizi wa nyumbani, yupo binti pale. Yule binti akawa amekaa ameshika tama namna hii. Akamwambia sawa basi, inshallah kama upo nyumbani tutaonana. Tutaonana baadaye. Akaondoka yule bwana. Alipoondoka kidogo bibi akarudi. Alipofika anamuuliza, wewe babako alikuja hapa? Akamwambia alikuja hapa. Ile simu alikuwa anapiga, anasema alikuwa anapiga simu, mama nimekaa hapa. Wakati unamwambia wewe uko nyumbani, yeye yupo nyumbani na alikuwa ameshatoka chumbani. Akaanza kulia mama mwenye nyumba. Hi hi hi. Yule binti ndio anafanya kazi ya kumnyamazisha mama mwenye nyumba. Nyamaza mama. Akaambia yule bwana, anaambia mke wangu, kama umenidanganya kwamba upo nyumbani wakati haupo nyumbani, mambo mengine si utanipiga bao wewe. Wewe hunifai. Sasa ndugu zangu, kwenye simu tunasema uongo na mambo mengine nasema uongo kwenye simu hizi, biashara za simu Kariakoo, wauza betri za simu ni hatari. Hasa Kariakoo ukifanya mchezo unapigwa changa la macho kwenye simu, unaweza ukaota vidonda vya tumbo. Yaani ni hatari, ni hatari. Yaani mtu anasema uongo kabisa. Hata ibilisi anajua kabisa kwamba huyu anasema uongo. Kwa nini huyu wazi? Sema bana, hii simu guarantee sikupi. Guarantee sikupi kwa sababu hizi simu zimetoka pahala fulani. Hii simu nakupa guarantee mwaka mmoja, kwa sharti usiiweke maji. Ikiingia maji nitaipeleka kwenye mashine, walioniuzia nitajua. Kwa mfano Samsung na Nokia wana kawaida kuwapelekea katika baadhi ya maduka, wanakuwa na guarantee, wanakupa guarantee na ni kweli. Lakini kama ni simu ambayo haina guarantee, sema wazi, bana, hii simu nakuuzia ni simu nzuri, sina shaka nayo, lakini siku moja betri lazima izime, usiku inabidi uchaji. Lakini unamwambia hii simu bana, betri wiki nzima mwanangu, hii haizimi, unakwenda Rufiji mpaka unarudi da, bado haijazima mwanangu. Kumbe hapa na Manzese ishazima. Huu ni uongo. Ndugu zangu, rafiki zangu, wafanyabiashara wa simu. Siku moja rafiki yangu mmoja na duka la simu akamwambia, Sheikh, siku ile nilipokuwa natoa mawaidha nilikuwa najua utanitaja jina, mimi sikutaji.
Na rafiki yangu mmoja ana duka la simu hapa Kariakoo Simple. Mimi sikutaji, lakini tunasema uongo. Hii ni hatari ndugu zangu, ni hatari sana sana. Haya, katika mambo tunayotakiwa kuyaacha mwezi wa Ramadhani tusiyatende: ghiba, kusengenya. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema Mtume amesema, lamma urija bi marartu biqaumin lahum adfarun min nuhas yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum faqultu man haulai ya Jibril qala haulai alladhina yaakuluna luhuma an-nas wa yaqauna fi a'radihim. Rawahu Abu Daud fi kitab al-Adab babu al-ghiba. Mtume anasema nilipopelekwa mbinguni nilipita kwa watu ambao walikuwa wanachana, wanakwaruza nyuso zao na vifua vyao kwa kucha. Walikuwa na kucha za shaba. Mtume wakati anakwenda katika safari yake na Jibril mwenyeji wake, akawakuta watu wana kucha ndefu za shaba alafu wanajichana. Mtume akauliza, ya Jibril, man hao ni watu gani? Akaambia hawa ni watu katika umati wako. Ni watu gani? Akaambia ni wale ambao yaakuluna luhuma nnas, ni wale ambao wanakula nyama za watu, wayaqauna fi a'radihim, kisha wanaingilia katika mambo yasiyowahusu katika heshima zao. Mtu anaingilia katika jambo la mke wa mtu, katika jambo la mke wa mtu, ama mtu anaingilia katika jambo ambalo hatakiwi. Mtu anasengenya, anawasema watu kwa maneno mabaya, na wengine wamefikia kuvuka mipaka ya akuluna luhuma alulama, wengine wanawataja vibaya wanachuoni rahimahumullah. Ni hatari ndugu zangu. Luhumul ulama masmuma, nyama za wanachuoni ni sumu. Kuwatukana wanachuoni, kuwasema vibaya wanachuoni. Hakuna mwanachuoni asiyekuwa hakuteleza. Hakuna mwanachuoni ambaye hakuteleza, na hakuteleza kwa makusudi, anajitahidi. Na kama humpendi basi khudh lisanak, shika ulimi wako. Kuna kisa kimoja kimetajwa katika baadhi al-kutub. Siku moja watu walikaa pahala wanamtaja Abu Huraira radhiyallahu anhu, alikuwa anatukana Abu Huraira. Ghafla wanamtaja Abu Huraira, akadondoka nyoka katikati ya watu. Kama hapa adondoke nyoka, kwa mfano akidondoka nyoka hapa, pana muhadhara tena hapa, na isha yenyewe iswaliki hapa, swaliki tena hapa. Akadondoka nyoka. Alipodondoka nyoka akaanza kuwang'ata mmoja baada ya mmoja. Yule nyoka akazunguka kisha akapotea, kwa sababu walikuwa wanamtaja Abu Huraira vibaya radhiyallahu anhu. Sasa luhumul ulama masmuma, nyama za watu za wanachuoni ni hatari, masheikh, ndugu zangu. Kama mwanachuoni humpendi, ameteleza katika masala, basi yaishe. Ni hatari ndugu zangu, ni hatari, hasa sisi ambao elimu yetu imekuwa ndogo sana. Mtu kama mimi elimu yangu ni ndogo hapa nilipo, nikaanza kumwingilia mwanachuoni ambaye yupo juu yangu, hata viatu vyake sivifikii, nikaanza